Tuingia ndani.
Ni capital.
Kama itakuwa umepata mtaji.
Ehe. Tunategemea tushone nguo za hoteli hapa na tumeshatengeneza baadhi ya sampuli ziko site sasa hivi. Ukienda hodi hodi pale Kilima Hewa, wapi kani Mchangani, Kilima Juu, product zetu zipo.
Waleteni hawa.
Ajili ya ushauza kazi leo.
Sisi bana,
Hapa ameniambia mkurugenzi ana tenda za Uniform za madalali.
Majoho.
Kwa hiyo atawaleta hapa kwako uipate.
Haina shida.
Sasa
Majoho yenu ya halmashauri tumetengeneza humu ndani.
Tunafanya vikao vya baraza.
Eh? Hayo mnaofanya vikao vya baraza tumetengeneza humu.
Basi pia mleteni yeye.
Kwa hiyo tunakaribisha hizo kazi.
Sheha yuko wapi? Sheha? Mzee Haji bana, muandike aandae ushirika kwa sababu kila kitu anacho. Akisha kutimia, wewe timiza watu saba, hata kama mama watoto muandike mwana ushirika.
Hamna shida.
Ili watimie saba tu.
Hamna shida.
Wakisha kutimia saba,
Vijana
Wenye vitambulisho.
Mtaandaliwa utaratibu, utengenezewe mpango, pengine hata kama ni jengo, maanake pengine mnataka kujenga kiwanda kiwe kikubwa kuliko hiki, maanake hayo yote yatawezekana.
Inshallah. Kwa hiyo mheshimiwa, Mimi nashukuru kwa tumefanya negotiation nzuri na Mungu alete taufiki.
Kila la heri. Nashukuru nimeona. Asante.
Allahumma amina.
Kwa sababu yote tunayoyazungumza na kuyapanga, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anatengeneza,
Ndio mtengenezaji.
Bila shaka, bila shaka.
ananyosha hii. Na Mungu atupe umri na afya njema na uongozi mzuri.
Amina. Inshallah. Mungu atatuwezesha.
Amina inshallah.
Vielelezo kwa kadri ya ulicho nacho. Kama una karatasi ya sheha inayothibitisha wewe ndo mwenyewe hapo, iweke. Kitambulisho chako kiweke, ili watakapo cha Mzanzibari, ili watakapokuja wale wa kutia thamani, kila kitu kijulikane mwenyewe nani.
Kama una waraka wa nyumba.
Kama unao waraka wa nyumba weka. Najua watu wengi huku hakuna sana mambo ya waraka.
Hapa Mkwajuni nzima mmanga marehemu yule bado alikuwa na waraka wa nyumba. Basi. Na wewe ukaupata mwenyewe kishafariki.
Kwa sababu ni mgeni.
Na waja mmenipo mmeshasajiliwa na kishafariki.
Basi sisi ukikosa vielelezo vyote, sheha atatuthibitishia kwa wewe ndo mwenyewe, basi wala hakuna shida. Jamani, nadhani tumeelewana, eh?
Okay, mheshimiwa, isipokuwa siku ya kwamba watu waje, inabidi tuwape taarifa mapema.
Mapema.
Sawa.
Sio kama mjini.
Tumelipokea hilo.
Nafikiria nini?
Tuwaambie mapema, sisi wengine tutoka mjini.
Yaani yeye acha tuconnect naye pia kesha Tutawaambia mapema.
Basi tutaambiwa mapema. Tutaambiwa mapema.
Kwa sababu wengine tutoka mjini, kwamba leo kuna hichi hichi.
Hamna shida. Jamani, nawashukuru sana.
Haya.
Zaidi tunashukuru angalau kukuona, tunasikia.
Mheshimiwa, kuna baba. Salama. Shamba karibu, eh?
Asante.
Na mazima na sheria yote ishughulikiwe mkoa mzima.
Asante sana.
Kwa ndio hivyo. Sababu ndio hivyo.
Ala.